Bana, mambo vipi? Ni time nyingine ambayo tunakutana hapa kwenye familia ya wajanja, nao ni GA Power TV kwa ajili ya kupata updates na taarifa zote ambazo zinaendelea. Kikubwa tu kama ndo kwa mara yako ya kwanza kuisikia sauti hii, basi tambua kwamba unachotakiwa kufanya ni kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, hapa nikiongelea Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Ukishatufuatilia, tunachotakiwa kufanya kama ni YouTube, basi utabonyeza sehemu pale pameandikwa subscribe, lakini utatafuta sehemu penye kialama cha kengele. Ukibonyeza tu hapo itakuwa inakupa wewe urahisi wa kupata notifications zote ambazo sisi tunakuwa tumeziposti. Lakini kwa Twitter pamoja na Instagram utaweza kutufollow, lakini kucomment, kulike, kushare, hilo litakuwa sasa ni jukumu lako wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa GA Power TV kwa muda mrefu au ndo kwanza umeingia. Ikiwa ni tunaendelea mwishoni, tunaendelea na mwaka, lakini tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu 2023, tukiwa ndo kwanza tunaisikia harufu ya mwezi wa 11, ikiwa ni siku chache tangu mwezi wa 10 utake kutuacha, basi msanii Bin Justin KS aliachia ngoma yake, ambapo ngoma hiyo iliweza kufanyiwa promo sana kabla hata video yake haijaweza kutoka, na muda huu video imeweza kutoka, imetoka siku kadhaa nyuma. Nyimbo hiyo inaenda kwa jina la Nabomonda, yeah, something like that kama sijakosea, ikiwa na maana ya nishampenda. Hii nyimbo imetoka siku kadhaa nyuma na watu wengi wamekuwa wakiifuatilia, ila kitu cha pekee ambacho nimekipenda katika nyimbo hii au watu wengi wamekipenda ni vile ambapo Bin Justin ameongeza creativity katika video yake. Kwanza ameigizia mavazi aliyovaa yeye, hajavaa yale ya Kibin Justin Simba kama ambavyo tunamfahamu, amevaa mavazi fulani hivi bwanga bwanga tunaziongelea, lakini hata kwenye video yake kumekuwa kuna uasili fulani ambao umetumika, watu waliotumika mule, waliocheza, kuna wamama wamecheza mule, wamecheza kiasili zaidi. Na kingine nimejaribu kufuatilia, sababu hii ngoma imetoka siku kadhaa nyuma na sikuwa nimeiongelea, kuna kitu nilikuwa nafuatilia, na baada ya kufuatilia nimeweza kuja na majibu ya kwamba watu wengi sana wanapenda nyimbo zenye asili ya kwao. Yaani kwa mfano labda Diamond Platnumz akiamua kuimba nyimbo ya watu wa Kigoma, kwa sababu Diamond kwao ni Kigoma, labda akaamua kuimba nyimbo ya kwao wa Kigoma huko ya Waha, wale Waha wengi sana wataipenda ile nyimbo na wataitumia pia. Au kwa mfano labda msanii mwenye kabila fulani akaamua kuimba nyimbo ambayo ina lugha na maadhi ya kabila lake, basi watu wengi sana wanapenda sana nyimbo za aina hizo, na hata video endapo ikireflect uhalisia, basi watu wengi sana wamekiona. Nimekiona hicho katika page ya Bin Justin. Ukiangalia watu ni wengi sana ambao wameweza kufanya challenge ya wimbo huu wakiwa wanajisnap, wa dada, wa baba, familia zimekuwa zikijisnap, wengine mpaka wako jikoni wanapika wanaimba hiyo nyimbo. Lakini kingine ambacho nimekipenda sana ni kitu ambacho kimefanywa na msanii Chidboy Artist kutoka Next Flavor Music, ambapo yeye aliweza kuiposti nyimbo hii na kuweza kumcongrats msanii mwenzake Bin Justin. Wengi tumezoea kwamba wasanii wakiwa wana level fulani hivi zinazofanana, huo kunakuwa kuna upinzani fulani, yaani kama kunakuwa kuna bifu zisizoeleweka, kunakuwa kuna sintofahamu, hawaelewani. Huwezi ukakuta kwa mfano labda msanii akaiposti nyimbo ya msanii mwenzake, lakini Official Chidboy amekwenda kuwa tofauti kabisa. Ameweza kuiposti nyimbo hii na kuweza kuonyesha kwamba jinsi gani ameipenda, ame appreciate na ana appreciate kazi za wasanii wengine. Hicho ni kitu ambacho wasanii mnatakiwa kujifunza, maana ukifuatilia katika interviews ambazo nimezifanya na baadhi ya wasanii ikiwemo Alaski Simba, Chidboy mwenyewe, Bin Justin na Derek Clever na wasanii wengine wengine, nilipouliza suala la kwa nini wasanii wa First Flavor wanashindwa kufanya vitu kwa umoja, jibu lilikuwa kubwa ni moja, ni kwamba hakuna ushirikiano. Lakini kwa kuonyesha ushirikiano wa kupostiana kazi kama hivi, supporting nini, kumuelekeza mwenzako kama umefanya kitu fulani, ongezea hiki nini, hiyo itasaidia kuweza kukuza mziki wa First Flavor kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa sasa wasanii mna jambo kubwa sana la kufanya. Ukiona ni Bin Justin, K-Light, Rich Mood TZ au Rich Classic, Derek Clever, Laski Simba, Amri the Genius, yoyote yule ameposti nyimbo yake, basi kama msanii ingia, isikilize ile nyimbo. Ukishasikiliza then just appreciate kile alichokifanya kwa kuiposti, kwa sababu kuna fans wako pia wataipenda kazi yake kwa kusapotiana hivyo. Lakini pia kama kuna kitu unahisi anatakiwa kukiongeza au kukibadili kwa ajili ya project zinazofuata, Unamfuata tu inbox, unamuelekeza nini kawaida na mambo mengi yanaenda vizuri kabisa. At the end of the day tutakuja kuona Afro East Flavor ni muziki ambao una wasanii wanaopendana, wanaoshikamana, wanaoshauriana, wanaoshirikiana, na mwisho wa siku itakwenda kuwa muziki fulani ambao uko mzuri zaidi na utajulikana worldwide. Haya yalikuwa ni machache ambayo ningependa kuongelea siku ya leo, kwamba kwa mfano ambao nimeuona kwenye wimbo ambao ameutoa Bin Justin KS na kwa kila alichokifanya Chid Boy, lakini pia na kwa the way watu walivyo appreciate kazi yake ile ambayo ina maadhi ya kiasili na nini na vitu kama hivyo, nikaona mimi nilete haya machache kwa siku ya leo, ambapo wasanii, mashabiki na mtu yoyote yule ambaye unafanya kitu fulani, and make sure unawasupport wale watu ambao wanafanya the same thing kama wewe, ili uweze kujifunza kutoka kwao na wao wajifunze kutoka kwako, mwisho wa siku muweze kuinuana nyinyi kwa nyinyi. Ni sauti ya The Voice Lady Shami Blessed One, Queen of GA Power TV. Kwa sasa na sign out, sina la ziada mpaka wakati mwingine. Kwa heri.